Tena kwenye Get to Know ya Dozen Selection, mimi naitwa Know the Future. Ukisikia mtu anakwambia ya kwamba umaarufu ni mzigo wa miba, kuna vitu vingi ambavyo huwa anamaanisha ndani yake, sababu watu maarufu wanakutana na vitu vingi kupitia comment, lakini pia kupitia DM ambazo mashabiki huwa wanatukana. Sometimes inaweza kuwa umefanya kitu kizuri tu, lakini shabiki akatoka huko alikotoka, alafu akaja kucomment kitu kibaya ambacho kikakutoa hata kwenye mood. Na ndio maana kuna baadhi ya watu maarufu kupitia Instagram yao hawapendi kabisa kuacha sehemu ya comment wazi. Wakiposti picha zao wana turn off comment ambazo mtu yoyote hawezi kupata nafasi ya kuandika ujumbe ambao yeye anataka kuandika kupitia Instagram page ya mtu maarufu. Elizabethmichael maarufu kama Lulu, yeye ameshare na sisi comment ambayo amekutana nayo kwenye ukurasa wake wa Instagram, na nadhani amemwelekeza kwamba hata yeye pia alipitia ama alitumikia vizuri kifungo chake cha miaka 2 ambacho alikutana nacho kama kesi ya kumuua aliyekuwa mwigizaji maarufu kutokea Bongo, namzungumzia Steven Charles Kanumba. Komenti hiyo kutoka kwa shabiki yake ilikuwa anasema kwamba umetoka wewe, basi tetea na wenzio waliopatiwa na mitihani kama wako, na wao wasamehewe ama waachiwe kama wewe ulivyo huru. Toa sauti kwa ajili yao pia. Unadhani waliofanya kitendo kama chako kipindi kile wametoka kama wewe? Nahisi Mbugu katumia kauli kali kusema kuua, lakini aliashiria na wao ambao mpaka leo wako gerezani wapate msamaha ama wapunguziwe adhabu na wao waje wapate maisha kama yako. Nahisi kuwa star kunafanya wengine wakuone kama ulipata nafasi ya kipekee. Nishakuwa na familia ndiyo, na watoto na wengine, na imani na wengine wangepata fursa hiyo. Usihuzunike sana, ni doa tayari, si rahisi kufutika. Hiyo ni comment ya shabiki. Alafu Lulu akaja pia kwenye comment hiyo akajibu ya kwamba mimi sikuacha huru, nilifungwa miaka 2 na kisheria kosa la manslaughter uamuzi wake unaangazia kwenye kuachiwa huru, kufungwa miaka mpaka kufungwa maisha. Akasema hii inategemea na aina ya tukio, ushahidi, ripoti ya uchunguzi wa kifo, wanasema postmortem report na mengineyo. Hapo nimeongea kama mwanasheria fulani hivi. Alafu akacheka akasema muwe mnatafuta elimu kwanza kabla ya ku raise hoja ama kutoa maoni. Nilitumikia kifungo changu kwa sheria na katiba. Sheria ndio muamuzi wa yote. Kesi zinatofautiana, matukio yanatofautiana na adhabu pia zinatofautiana. Baada ya kunililia mimi, wakalie na sheria jamani. Mimi kama wao tu, sina uwezo wa kubadilisha chochote. Afu akasema conclusion, sihuzuniki jamani. Kwanza nimependa kujadiliwa bungeni, sio jambo dogo. Mi binafsi nimependa kiukweli. Siku moja moja kama hivi mjadiliwe na waheshimiwa, sio kila siku peji za udaku jamani. Hivyo ndivyo ambavyo Elizabethmichael Lulu amewafafanulia watu ambao wanahisi labda hakutumikia kifo chake cha miaka 2 na labda alitoka tu kwa sababu ni mtu maarufu, so kuna nafasi ya kipekee ambayo yeye alikutana nayo. Kuna mtu yoyote pia anajua chochote zaidi ya hichi ambacho Lulu amekiandika kwenye page yake ya Instagram? Drop your comment kupitia Instagram page yetu. Usisahau pia kusubscribe kupitia YouTube channel yetu as Dozen Selection. Mimi naitwa Know the Future.